Siku chache kabla ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, wakazi wa mji mdogo wa Nguruka wilayani Kigoma wamelalamikia huduma duni za afya zinazotolewa katika kituo cha afya Nguruka, hasa kwa wanawake wajawazito na watoto. Kutoka Kigoma, mwanahabari wetu Deogratius Nsokolo anaripoti.
Wameeleza katika mkutano wa hadhara wa uhamasishaji wa wananchi kutumia huduma za hospitali badala ya kwenda kwa waganga wa kienyeji kuwa watu wengi hawaendi hospitali kwa kuwa kila wanapokwenda hukosa matibabu stahili, ikiwa ni pamoja na dawa, hali inayosababisha kuongezeka kwa idadi ya wanawake wanaojifungulia nyumbani.
Madawa hayatoshi kabisa kulingana na watu tulionao Nguruka. Tunachokiomba ndugu wawezeshaji, fanyeni kila linalowezekana tuongezewe viti vya dawa, kwa sababu dawa hazitoshi na ndizo zinazoleta changamoto yote hii Nguruka.
Watoto chini ya huo umri na hawa kina mama ndio wanaotakiwa kabisa kulipa bima kuliko hata ambao wanastahili. Kwa mfano, mama anaweza kwenda kutaka kujifungua au ana mtoto mgongoni, kwa sababu ana mtoto anabanwa pale ili mzazi achangie.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa kituo hicho Dr. Stafford Chamgeni amesema changamoto zinazoikabili hospitali hiyo zinatokana na upungufu wa watumishi na madawa, huku afisa mipango wa shirika lisilo la kiserikali la Utu Mwanamke Bi Festa Andrew akieleza kuwa kina mama wengi katika kata hiyo wanajifungulia nyumbani na hivyo kusababisha vifo vingi vya wanawake vinavyotokana na uzazi.
Uzazi salama tumejitahidi. Wagonjwa walikuwa wanatoka hapa Nguruka wanaenda Tabora na ni Urambo, wilaya ya Urambo ambayo kilomita 150. Lakini tumeanzisha hapa kutokana na data zetu tunazozitunza. Tumeanzisha theater ambayo ni ya upasuaji. Wagonjwa tunawasaidia hao wazazi. Na huduma nyingine kama hizi za uzazi salama, tunatoa uzazi wa mpango kama kawaida. Lakini inapotokea kwamba watumishi ni wachache, tunakosa kukabiliana na mahitaji, waganga tuko wachache sana.
Na imeonekana kuna changamoto kubwa, kina mama wengi wa Nguruka hapa wanajifungulia huko wanakojifungua wenyewe, sio kwenye vituo vya huduma. Na wengi wakasema wanahofia pia kwenda kwenye vituo vya huduma kwa sababu kuna changamoto mbalimbali kwamba sina pesa, labda nitajifungua mwenyewe. Hizo ni changamoto ambazo wao wanazihisi kwamba nikifika kule nitakabiliana nazo.
Nikiripoti toka mji mdogo wa Nguruka wilayani Kigoma, ni Deogratias Nsokolo wa ITV.
Jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi CCM imelaani vikali maandamano yanayofanywa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa kuwa yanahatarisha amani na utulivu wa nchi. Mwanahabari wetu Emmanuel Buhohela anaripoti.
Jumuiya hiyo ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi CCM, mwenyekiti wa wazazi taifa Balozi Athumani Mhina ameitaka serikali na jeshi la polisi kuwachukulia hatua za kisheria viongozi wa Chadema bila kuwaonea huruma.
Na anatangaza rasmi, jumuiya ya wazazi inalaani kweli kweli kitendo kinachofanywa na wenzetu wa Chadema wanaohubiri mauaji, wanaohubiri kumdhalilisha kiongozi wetu Jakaya Mrisho Kikwete. Tunalaani kutaka kutuingiza katika vurugu, tunalaani kutaka kutuingiza katika mauaji.
Naye katibu wa wazazi wilaya ya Kinondoni Bwana Stanley Mkandawire amesema jumuiya yake inaungana na viongozi wa wenye ulemavu kumtaka msajili wa vyama vya siasa kuangalia uwezekano wa kukifutia usajili Chadema kwa kuwa maandamano yanayofanywa na chama hicho yanahatarisha wa taifa.
Huwezi ukaiga kutembea, yani huna nguo, huwezi. Sasa hatuwezi tukaambiwa tuige Tunisia, eti wanavyouana na sisi tuige, tuige Libya, tuige Misri na kadhalika. Hatuwezi kuiga hivyo.
Hapa ndiko ambako tamko la jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi linakotolewa kuhusiana na maandamano ya Chadema. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Buhohela wa ITV.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamekuwa na maoni tofauti juu ya swali letu la kipima joto lililokuwa likihoji bidhaa za nafaka kutozwa ushuru zaidi ya mara moja. Je, Ushuru wa bidhaa hizo zinapotoka mashambani ufutwe?
Ndio. Kwa sababu haiwezekani mtu atoze ushuru mara mbili, maana ukitoka shambani atoze, alafu ukija sokoni atoze tena ushuru, na maana ndio maana unakuwepo mfumuko wa bei.
Ndiyo, ufutwe. Kwa sababu kutoza mara mbili mbili mimi naona sio vizuri, kwa sababu serikali ni hii hii. Utakuta mfanya biashara anatozwa mashambani na baadaye anatozwa sokoni, hivyo anayeumia ni mkulima.
Athari zake ni nini ushuru kutozwa mara mbili?
Athari zake anaumia mkulima kama nilivyosema, kwa sababu wale wanunuzi mara nyingi huwa bana sana wakulima kwa kusema kuwa ushuru tunatozwa mara mbili mbili. Kwa hiyo utakuta mkulima anadhulumiwa sana kimaslahi.
Ndiyo, inabidi ufutwe kwa sababu mkulima ananyanyasika kupata kipato kidogo kutokana na bidhaa hizo zinazoenda mjini. Wale walanguzi wananyonya kwa sababu wao wanalipa mara mbili kutoka shambani na kule wanakoenda kuuza. Unaona? Hasa inabidi ifutwe kwa sababu mkulima ananyanyasika kwa kupewa kipato kidogo sana zaidi ya muda aliotumia kwa mwaka mzima kuenyekea yale mazao ili aweze kupata faida ya kuinua kipato chake katika maisha yake.
Hayo ni baadhi ya maoni ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam waliokuwa wakijibu swali letu la kipima joto lilokuwa likihoji bidhaa za nafaka kutozwa ushuru zaidi ya mara moja. Je, ushuru wa bidhaa hizo zinapotoka mashambani ufutwe? Mimi ni Emmanuel Buhohela. Tujiunge na wenzetu wa studio, wao wana matokeo zaidi ya haya.
Asante sana Emmanuel kwa maoni hayo ya kueleza vizuri kabisa kwamba wanatozwa ushuru mara mbili, kwa hivyo wanawabana wakulima. Takwimu zetu hapa studio zinaonyesha kwamba 91% ya waliolipigia kura swali hilo lililohoji bidhaa za nafaka kutozwa ushuru zaidi ya mara moja, je, ushuru wa bidhaa hizo zinapotoka mashambani ufutwe? Wamesema ndio. Kwa upande mwingine, 9% wamesema hawajui, wakati hakuna waliosema hapana. Mwisho wa habari za kitaifa. Baada ya matangazo, tutawaletea habari za Afrika Mashariki.